Sasa wakati hiyo waasi wa Charles Taylor wameisha anza vita yao pale. Sasa tukaanza, alafu na mguu,
Mnatembea kwa mguu hapo?
sababu pale hamuna gari, tunatafuta mwendo ya kilomita 100 na kitu kufika sehemu wanaita Kenema
Kwa mguu.
kwa mguu, lakini tupata kama miezi miwili, sababu vita njiani mpaka kufika
Mlitumia miezi miwili.
miezi miwili.
Mlikuwa mnalala maeneo gani njiani?
Tunalala porini, tuna makambi sababu tulijiandaa safari. Tuna makambi ya kijeshi, wanajeshi, marinkoti yao, tuna masospan, tuna mambo tulijiandaa kutoka Ikulu. Sijui hao wapo wapi siku hiyo. Alafu ningejua singerudi, ningebaki Sierra Leone. Sasa tukaanza usafiri wetu, tukafika sehemu moja, tukaanza kusikia muziki kama music nacheza. Ndo kijiji moja, tumefika kijijini moja, lakini tupo mbali, tunasikia sauti ya music ilikuwa inacheza Lucky Dube.
Lucky Dube.
Lucky Dube ndo kipindi Lucky Dube ilianza kukuja mpya. Hata mimi ndo la kwanza kusikia Lucky Dube. Ilikuwa wanacheza hiyo I'm not saying this because I'm a coward, but I'm thinking of the lives we lose every day with kitu kama hichi music album hiyo. Lakini tukagawana, tukachukua position, tukagawana, waraia wetu tukawaacha nyuma. Lakini kuangalia tulikuta maiti, watu wengi maiti wameisha waua, alafu wanawake wengine wapo nje, sufuria kubwa wanapika, wanawake napika. Sasa tukaona waasi wanavuta bangi, wana pombe, alafu wanacheza reggae. Walikuwa zaidi ya 20. Kumbe hao walivamia kijijini hiyo, wakaua zote wanaume, wakateka wanawake.
Wakabaki nao.
Wengine wapo wanawabakwa ndani, wameisha chinja mbuzi. Ndio hii ilikuwa wanapika, wana enjoy. Nicheke. Sisi wanajeshi ya Samuel Doe natoka Liberia, au wamechangania na wa Sierra Leone na wanajeshi wa Charles Taylor kutoka Liberia. Sasa hao na sisi waadui,
Hampatani.
hatuwezi kupatana. Alafu sisi tena tunataka kijijini hiyo,
Mwingie.
tumeishapata habari kwamba iko kijijini mbele, walikuwa tunafuata, tunajaribu kufika kijijini ile, alafu tumeisha kuta kijijini imevamiwa. Mmoja kati yao yeye ndo yeye, kama mimi niliona ndo watchman, alikuwa pembeni ya nyumba moja, Anazunguka na bunduki yake, anazunguka anazunguka kijijini kwa kijiji, mimi nakwambia kama nyumba 6 au 7. Kabila wanaita Mende ndo hao, no Vai ndo kwao. Sasa sisi tukafanya formation yetu, tukasogea kidogo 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 kidogo, kila mmoja iko na sehemu yake, tuka take position. Yule mlinzi kufika kwangu akakula kisu. Baada ya kukula kisu, kabla kuanguka akaacha risasi moja, sababu vidole yake ilikuwa na trigger. Au wakati wanashtuka tukawasalimia. Hatimaye hamna mmoja alibaki, kasoro wanawake.
Mkawamaliza wote.
Tukaingia mjini, kijijini. Wanawake zote walikuwa wanawabakwa, sababu walikuwa wanabakwa kwa kusikia kabisa na bunduki yao. Tukawafunguliwa kamba yao, tukawaacha uhuru. Mbuzi ambaye alikuwa wanapika ndio sisi tulikula, tukala na wanawake zote. Wanawake wakakataa kwamba hawezi kuendelea kuishi huko, wakaungana na msafara wetu,
Kaondoka nao.
kaondoka nao. Walikuwa kama zaidi ya 20, hata wabinti dogo dogo zote. Tukaendelea, tukafika sehemu moja, tukakuta tena hamna mtu kijijini, wamesha waua zote.
Ni maiti tu zipo.
Sasa hiyo ikatupa ishara kwamba wapo around, sababu kabla kufika kijiji la kwanza alikuwa hatupo makini sana, lakini kufika la pili nikaambiwa jamaa zangu kwamba kuanzia sasa hivi moja ndio yeye inaongoza msafara wetu, mmoja nyuma, wawili mkono ya kulia na kushoto. Hamna, sitaki mtu aongee, hamna sauti moja kutoka kwa sisi. Halafu tukatengeneza kitu wanaita snake patrol, kuepuka ambush. Sababu ilikuwa msitu kubwa, sehemu nyingine unapita uone jua. Tukatengeneza snake patrol, kusema patrol ya nyoka. Una njia, barabara iko hapa, ukienda hivi tunaogopa ambush, sababu tumeisha gundua kwamba wapo around. Sasa tunaenda hivi, alafu tunaacha njia, tunaenda hivi, tunaingia porini hivi, tunaenda hivi, tunatokea hivi, tunaenda hivi, tunatokea hivi, tunaenda hivi, tunatokea hivi.
Kama nyoka anavyotembea hivi.
Sasa ikiwa wametutega ambush hapa, tunawapita, hajui kwamba tumeisha pita, watabaki huko wanatusubiri. Sasa walikuwa radio call. Tukafika sehemu alikuwa mto dogo, tuna Kuvuka. Ndo pale walituvamia,
Kawavamia hapo.
wakatuvamia wanawake, tukawapotea wasita. Lakini familia ya Samuel Doe, ajili ya kabila yao wanapenda vita. Kila mmoja kati yao ana bunduki, anajua jinsi ya namna ya kutumia bunduki. Waliungana na sisi kupigana, lakini hao wanawake tulitoa pale kijijini, tukapotea wasita. Tukaenda tukafika sehemu wanaita Bonjela. Bonjela pale kijiji kubwa, lakini imejaa na waasi. Waasi wameshateka mji hiyo, lakini tunataka mahitaji kutoka huku. Watu wengine wana majeruhi, tunataka dawa, bandage, plasta, mavitu, dawa ya maumivu, hata machakula. Ndugu yangu, nikaamua kwenda siku moja kununua mavitu. Nikaingia, sababu nilisema mama yangu natoka Sierra Leone. Nikaungana nao kilio kilio, nikafanya mambo yangu. Lakini mimi jinsi ilitokea, iko mtu mmoja aliniona ananifahamu. Alafu maarufu yangu, habari yangu Liberia, Monrovia ilikuwa juu. Nimeondoka mji naenda, sijafika kilomita 5, ndugu yangu wakanizunguka. Nilikuwa na bastola ambayo ilikuwa hapa nyuma hapa, alafu na kisu nilifunga hapa chini. Kanizunguka, pandisha mkono, nikapandisha. Unatoka wapi? Unaenda wapi? Maswali kama unajua. Pale pale wakaniweka chini, kuniweka chini, kaniambia wewe, tunakufahamu, ila leo ndo yako. Unajua nini? Kasema no. Simama. Nikasema. Wakaniambia nigonge kichwa changu na mawe fulani, nigonge kichwa changu kama nini, kama ng'ombe
Kichwa chako ukakipigize kwenye mawe.
au mpango yao mimi mwenyewe, sababu ikigonga kichwa changu itapasuka kichwa changu, itakufa. Kasema jamani, kama unataka kuniua niue, kitaka kuniua niue, lakini mimi siwezi kugonga kichwa changu. Au nie unishike upasue kichwa changu, lakini mimi siwezi kupasua kichwa, kugonga. Wakanipiga, wakanichapa, wakanifunga, wakanipeleka kambi yao kuu. Hao wa jamaa yangu wanasubiri mimi kukuja. Alafu mimi kitu moja atauliza ndugu yangu huko, nikaamua kufanya kitu, nafanya kitu na bidii. Wakati ambayo walitegemea kuniona haijafika, Si hawajaniona, waka suspect straight kwamba huyo iko matatizo, wakasahau mambo ya watu ambayo tulikuwa na majukumu kuwapeleka Kenema, wakawaacha pale pale, wakaanza
Kufuata.
kunifata. Lakini mimi tena, sababu tunajuana, nilijua kwamba kweli au watanitafuta. Sasa walinipeleka kambi kuu, nikalala. Kesho yake wakanitoa, wakaniuliza, sasa wewe unasemaje? Sababu wewe kwanza mwanajeshi ya Samuel Doe, pili umeshaua watu wengi, iko watu hapa tangu jana wanasema ndo wewe uliua mtoto yake, wengine nasema ndo wewe uliua mume yake, wengine nasema hivi hivi. Nikasema jamani, mimi na alimasi nilikuja kuuza alimasi, lakini wakati nilikuja niliwaona nikaogopa. Alikuwa narudi ukaniteka. Kusema alimasi, kila mtu kamanda kawafukuza watu wengine, akaniita
Yaani mlikuwa mko wengi pale, wakati unaanza kutoa maelezo yako. Ulivyosema una almasi, akaondoa wengine.
Alimanzi straight, akaniita, Alimanzi ulipataje? Nikasema mimi nimeisha tembea, nilikuwa Kono district pale Sierra Leone, wizara, wilaya ya Alimanzi. Alikuwa natoka Kono najaribu kuenda Kenema, nikapita hivi, nikapita njia hiyo, sababu Kono district na Pujehun district zote wapo mpakani. Iko wapi? Nikasema nilificha sababu sitaki kufika hapa na Alimanzi wakiniteka kama jinsi uliniteka ningepoteza. Sasa komanda, kweli jinsi mimi naona kama una njia tu sisi kufika Freetown na Alimanzi hiyo. Freetown makao makuu wa Sierra Leone. Jamaa akaamini, tukaingia na jeep yake. Sio jeep, hata pick-up ya watu wameisha wao wamechukua gari yao. Njia wapi? Njia mimi najua wa jamaa yangu wapo, ndo pale na wapeleka.
Okay.
Tulikuwa tunaenda tunaenda tunaenda, tukafika sehemu fulani, nikasimama, nikasema simama. Iko wapi? Nikasema hamna. Sema sababu nasema simama. Yeye alienda na walinzi wawili. Hajui kwamba mimi na kitu hapa.
Walikuwa hawaja kusearch.
Au akili ameisha kukamata una bunduki, wanajua tu wewe mnyonge, ukikujua kukuua, kukufanya kama wanataka. Ukiwa au wanatafuta mali. Ukiwa na begi wanataka kuchukua chochote ndani ya begi. Wanakusearch mfukoni. Alafu mambo kama hicho ukikutana na hao, Mungu. Ndio wewe kwanza kujisearch, kuwaonesha sina lolote hapa. Unaonesha zote mfuko yako. Wataendelea mambo mengine, lakini kukusearch wanajua huyo hana lolote, huyo mlala hoi. Sasa kufika wapi? Nikasema huko. Tukaenda. Kumbe wa jamaa yangu wanakuja wameshaona gari.
Okay.
Au akamwambia wa jamaa yake wawili kunifata. Tukaenda, tukaenda. Tunaenda tu.
Sasa wewe hiyo almasi unayo kweli?
Wapi?
Mmoja kati yao akasema, akaambia jamaa yake, akasema huyu anatudangania, ana almasi lolote, ana almasi lolote. Jamaa yake nasema tuende tu, sababu kamanda alisema tumufate atuoneshe almasi iko wapi. Tukaenda, tukaenda, tukafika sehemu na maji. Najua Sierra Leone kuna mto nyingi. Tukafika sehemu, nikasema iko wapi? Unavuka, iko maeneo nyingine. Nikaingia ndani ya maji.
Na wao waliingia hawakuingia?
Mmoja akaingia, nyingine akasimama na bunduki yake. Alafu mimi najua kuogelea. Sasa kuingia na maji nikapotea, nikadive. Kudive kidogo, huyo alisimama nje akaanza kupiga risasi. Anapiga risasi, umeisha elewa. Sasa risasi anapiga ndo yali nilitaka, sababu nikisema nakimbia wangeweza kupiga risasi ingenipata, lakini nilitaka sauti ya risasi. Warafiki yangu wakasikia, wameishaona gari. Alikuwa hata walikuwa wanakuja, lakini hapo mbali wameishaona gari. Mira wakasikia risasi, bubum, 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 bubum. Wakajua
Wako sehemu fulani.
Jimmy iko huko. Ndugu yangu huyo alikuwa ndani ya maji, tuliingia na maji, kanishika hapa, nguvu ikaniishiwa, nikajisalimia mkono yake, akanivuta akanitoa sehemu nyingine. Umeishaelewa? Yeye umeniona mwili dogo, lakini yeye alikuwa kama bouncer. Alinishika kama toto mdogo, alimvuta nje, akanivuta. Kuvuta huyo huyo nasema, lakini nilikuambia yule ambaye hajavuka na maji, nilikuambia tumuue yule, nasema no, tumpeleke, tumrudishe kwa komanda. Wakati hiyo nilisikia tupangai, yule alikuwa na mimi akaanguka, nyingine tena akaanguka. Nikaona Adama la kwanza, Faya na Fasu wakaja. Ndugu yangu, la pili tena tulikuta watu, lakini hiyo wanapika, walikuwa wamepika wanasefulia, ila walikuwa binadamu, mtu ambaye wamemuua wakamchinja, ndio hiyo nyama yake tulikuta wanapika
Waasi hao.
waasi.
Nyinyi mlijuaje hii ni nyama ya mtu? Waliwaambia?
Sababu kichwa ipo, mafasi nyingine ambayo ilibaki kama mkono ilipo, mguu ipo, tumbo iko, lakini hamuna mapaja, hata matako hamuna, na sehemu alikuwa sefuria kubwa, lakini ilikuwa binadamu. Vita ya Liberia asitokee tena, ya Sierra Leone.
Watu kula nyama ya mtu, chakula vilikuwa hakuna au ulikuwa ni ukatili?
Ukatili, alafu roho mbaya, roho mbaya. Hata Monrovia ilikuwa kikundi cha Prince Johnson ambayo tulikuwa tunapata habari yao kwamba wanapika nyama ya binadamu wanakula. Hii iko dogo moja Kampala wanaita Ogli, alitoka Liberia alikuja Kampala. Kufika Kampala, habari zote kasambaza kati sisi kwamba huyu alikuwa na kambi ambayo walikuwa wanakula binadamu.
Ndugu hadi Kampala alikuwa na roho mbaya, acheki, anaweza kukaa siku mzima acheki, aongee acheki. Ndio vita ya Liberia na Sierra Leone.
Mlivyokuta watu wanachemsha nyama ya binadamu, nyinyi nini kiliendelea hapo?
Tuliwaua, tuliwaua.
Nyinyi mlikuwa mna vyakula hapo?
Sisi hatuna vyakula. Alafu ilikuwa kurudi, sababu hao tuliwafikisha Kenema, alikuwa tunarudi, ndo pale Faya alipoteza mkono na akapata risasi moja kichwani, Adama akapata moja tumboni. Tulifika wawili tu mzima, wengine zote hadi leo sijui sababu. Kurudi tena mimi nikaingia nikaendelea na vita mpaka nikapata matatizo ya bomu ya moto, akanitoa. Sababu nakwambia vita ya polini sipendi kukumbuka, sababu matendo ilitokea huko imebaki tu pale pale. Unyama ilitokea huko. Naomba wacheza maji na tuangalia hapa wanisamie, tuacha jinsi yupo.
Kitu ambacho unatueleza hapa, unajaribu kutueleza kwamba sisi ambao tuna amani tusifikirie kuingia kwenye vita,
Usifikirie kuingia kwenye vita. Vita sio vizuri wa ndugu zangu.
kwa sababu athari ya vita ni mbaya. Unajua, unavyotuelezea hivi kwamba kulitokea hiki na hiki na hiki, ndivyo ambavyo watu wanazidi kuogopa vita. Kwa hiyo sisi tunachokuomba, tuelezee kila kitu kilichokuwa huko msituni ili watu wapate picha halisi ya namna vita inavyokuwa na athari zake.
Mdogo wangu, kama nilianza kusema mambo nyingine iko vizuri, baki pale pale, maisha elewa, sababu matendo tulifanyana polini huko na kuomba ibaki pale pale,
Sawa. Sawa.
sababu nasema kila mtu abaki na kidonda chake, sababu mambo nyingi ambayo naweza kusema hapa itafungua kidonda ya masiku nyingi ambayo bora watu wengine wasahau. Sisi zote tusamiane, tuache jinsi yupo, alafu tuomba Mungu atusamie sisi sote kwa ujumla. Lakini hii zote ilitokea sababu ya vita, sababu kwa vita kuna sheria moja, kama usiue atakuua. Bora wewe ulie uishi kuliko yeye alie aishi wewe ufe. Bili familia yako alie aishi kuliko familia nyingine alie aishi halafu familia yako ife afe. Wakati ya vita, mazingira ya vita ndio wakati ya ubinafsi ya hali ya juu. Hamna cha Mungu,
Cha kwako tu.
cha kwako.
Unaona mchungaji shehe anashika bunduki
Kujiokoa.
kujiokoa.
Sawa.
Sasa mambo ningine na kuomba tuache.
Sawa, sasa
Kili wacheza maji unaweza kunielewa. Ndio.
mimi nimekuelewa kwa sababu ambazo umezielezea hapo. Sasa Bwana Jimmy, kwa sababu ya mambo yale yalivyotokea na ukawa umepitia mambo mengi mpaka ukafika hapa, na ulituambia wewe ni ulikuwa mtu wa dini nyumbani kwenu. Dini mpaka sasa hivi ipo, na unafikiria nikisema kurudi kwa Mungu, kama ni Muislamu akaanza akawa mtu safi, kama ni Mkristo kuokoka hivi, nikielewa nikisema hivi unavielewa?
Ndio.
Wewe ni Mkristo uliokoka
Jua, shukuru Mungu umegusa mambo ya kiroho. Mimi kabla ya vita ilikuwa na mazingira kukuwa padri, ila ilishindikana.
sababu ya vita.
Kabla ya vita,
Na okay, kabla. Kwa nini ilishindikana?
sababu alikuwa sipo tayari, ilikuwa na dunia sana, ila mama yangu alisababisha mimi kuwa mtu wa kusoma maneno ya Mungu sana. Hapa nipo Biblia naijua vizuri, sio kama mchungaji najua Biblia, lakini hamuna kitabu kwenye Biblia ambayo sijaisoma. Sababu ndo hii ilisababisha kipindi walivamia chumbani nyumba yangu la kwanza, kipindi toka kuoga, nilisalia Zaburi 23 alafu nikalala chini.
Okay. Nakumbuka ulituelezea hiyo
Ndo hii tena ilisababisha hadi leo sijui muujiza gani Mungu alifanya, nyumba yangu kupigiwa na bomu ya moto, nikajikuta niko nje. Alafu wengine waliokuwa nyumbani zote walikufa pamoja na watoto wangu. Lakini nilikuja kujua Mungu zaidi
ukimbizini.
ukimbizini kwa miaka karibia miaka 30, sina ajira, sina sehemu ambayo nasema hapa ndo kwangu, au mama au ndugu. Niko tu na Mungu, naishi, nafanya chochote binadamu naweza kufanya. Mimi najua kwamba ndo Mungu na ni huduma, nanipa chochote ambayo nataka. Hata kukaa hapa leo kuweza kuongea na wacheza maji, ndo Mungu alinipa. Nimeisha jikuta na mazingira ukimbizini, hatari sana, lakini leo niko hapa. Imani yangu na Mungu iko kama mtu pofu ambaye aone. Imani anazo na fimbo, fimbo anashika mkono wake kila siku. Anaamuka asubuhi aone, anashika fimbo yake, lakini anaamini kwamba
Kwa hiyo sasa tumekuwa na Jimmy toka tumeanza kufanya mpaka kufikia muda huu, na leo tunahitimisha muda huu. Tumesikia na kujifunza mambo mengi sana, Wanaafrika Mashariki wote ambao hatujawahi ku experience vita na ambao wamewahi ku experience vita.
Lakini hata kama nyie msha ku experience vita hapa hapa Afrika Mashariki, hamjawahi kukutana na vita kama iliyotokea Liberia. Ilikuwa ni vita mbaya. Vita ikitokea uchumi unayumba, kila kitu kinaharibika. Kwa hiyo tumejifunza mambo mengi kupitia story ya Jimmy hapa. Lakini baada ya kuwa tumejifunza na kusikiliza, Jimmy kama ulivyosikia ana maombi, anataka kurudi nyumbani. Umri wake sasa hivi umeenda na sasa hivi anajikongoja. Ikifika miaka kadhaa mbele hapa, hata kutembea inaweza kaanza kupata shida. Na unajua mtu ukishakuwa mtu mzima unahitaji uangalizi. Yeye hapa yuko mwenyewe, nani atamwangalia? Kwa hiyo ni ngumu. Kwa hiyo anataka kurudi nyumbani akamalizie muda nyumbani. Kwa Jimmy, mimi nimeongea. Nataka sasa kwa maneno yako wewe mwenyewe ujaribu kuwaomba watu. Wana uwezo kukusaidia na watakusaidia, lakini sasa utamke kwa maneno yako.
Tangu nilitoka Liberia sijawahi kujaribu kuongea kama nimeongea hapa kuhusu vita ya Liberia, sababu mambo nyingi nikiwaza inanipa mood mbaya, inaniharibia siku, hata hamu ya kula inaenda, sababu hata swali la mwisho nilishindwa kujibu. Ila nataka kurudi nyumbani na watoto 7, watatu wapo Liberia, 2 Uganda, moja iko Ivory Coast, nyingine iko Nigeria. Nikikusanya watoto zangu sasa hivi hawezi kuelewana na kilugha, wanaongea malugha tofauti. Lakini mimi kama binadamu, kama baba, najua nikirudi nyumbani, kulingana na nyumbani, uwezo yangu na familia yangu nyumbani, naweza kukusanya watoto wangu na mimi. Hapa nipo mimi mtu binadamu ambayo sina furaha, nataka tu nirudi nyumbani. Naomba, alafu naomba kila mtu unaweza kunisaidie chochote anazo, niweze kukusanya pamoja, nikate tiketi nirudi nyumbani. Mimi binadamu kama kila mtu. Kiingereza nasema north, east, south and west, home is the best. Nimechoka watu kuniita we mkimbizi, wewe umekimbia nchi yako, wewe mkimbizi, wewe utakufa kama mbwa. Wengine nashuhudia kukufanya mambo sababu anajua huwezi kumpeleka mbele ya sheria, sababu wewe kama mkimbizi saa ingine unakaa nchi ambayo una kibali, una hati ya kuishi nchi. Sasa wazawa wanaweza kukufanya mambo ambayo huwezi kufanya lolote bila unyamaze. Unakuwa mnyonge kati binadamu wenzako. Hii imeshanitokea mara nyingi.
Hamna sehemu ambayo iko vizuri bila ubaya kidogo, alafu hamna sehemu ambayo iko vibaya bila uzuri kidogo. Pamoja nasema watu wa Tanzania waungana sana, wapo wazuri, ndo kweli natoka ndani ya roho yangu, kulingana na manchi zote Afrika nimeisha pita, ila vile vile nimeisha kutana na watu tena hapa hapa ambayo wameisha nionesha roho mbaya, wameisha nifanya mambo mbaya mbaya ambayo wengine nashindwa kuchukua hatua, sababu nikiwaza kwanza, sina lolote, sina mtu kunifata, sina mtu kufuatilia shida yangu, na nyamaza. Sasa hii zote kama binadamu nimechoka, na waomba unisaidie, uniwezeshe nirudi nyumbani. Nikirudi nyumbani nife, nizikwe na wazazi wangu, wa babu wangu na wa bibi yangu, kuliko kukufa ukimbizini, serikali inizike. Ndio hii naomba Mungu kila siku, sababu fursa hii sicheze na yeye. Nachukua fursa hii kuwaomba kunisaidia nirudi home. Taendelea kuwaombea Mungu, natakia nchi hii amani. Alafu kama mimi nimeishaona Tanzania kwa ujumla, watu ambayo wanapenda amani, halafu wana hamu amani ambayo wanazo endelee. Inshallah Mungu aendelee kutunza imani ya nchi hiyo.
Amen. Sasa Jimmy anatumia simu ndogo hii hapa. Hii tafsiri yake haina WhatsApp. Kwa hiyo kwa mtu ambaye uko nje ya nchi, ambaye pengine unaweza kupata shida kidogo kumpigia ili uweze kuzungumza naye, njia rahisi inakuwa ni WhatsApp, kwa sababu ndo njia ambayo haina gharama. Kwa hiyo hivyo hivyo ukiwa na moyo huo huo ambao unataka kumsaidia, basi naomba uweke salio la kawaida uweze kumpigia kuongea naye direct moja kwa moja pia, kwa sababu WhatsApp hana, simu yake ndo hii hapa ya kawaida, ambayo unajua kwa nini ana simu hii ya kawaida, uchumi wake ni mdogo. Kwa hiyo umpigie simu, zungumza naye kwa wewe ulioko nje ya nchi. Na kwa sisi tulioko hapa tutaweza kumpigia kupitia namba yake ya Airtel ambayo nitaiweka hapo kwenye screen, kwa sababu yeye hajaikariri kichwani. Labda tuhitaje mara mbili. Nihitaji tena hapa na kwenye screen pia niiweke, ambao utaweza tumpigie na tuweze kumsaidia aweze kurudi nyumbani. Naamini inawezekana. Namba yake ni ya Airtel ambayo ni 06 84 87 25 92. Nairudia tena 06 84 87 25 92. Ukimtumia fedha jina litakuja Winfrida Doto, si ndio? Kwa hiyo kwa wewe ambaye pengine uko nje utashindwa kumpata Jimmy na una namba yangu, unaweza ukanipigia mimi WhatsApp sababu ni rahisi. Kama una chochote unataka kumwambia au kama una message unataka nimfikishie, unaweza ukanipigia mimi. Namba yangu nafikiri unayo, labda kama huna nihitaji tena. Namba ni 06 ambayo ni namba yangu 06 72 92 30 92. Kwa hiyo tuungane wote tuweze kumsaidia. Kama una 100,000, una 200,000, una 1,000,000, una 5,000, una kiasi gani, una kiasi chochote, tuweze kumsaidia aweze kurudi nyumbani kama ambavyo amezungumza hapa. Kwa hiyo sisi tuishie hapa kwa siku ya leo, lakini nikushukuru kwa kuwa pamoja na sisi toka tumeanza kipindi mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo tumfanye ajisikie kama ambavyo wewe unajisikia au kama ambavyo sisi tunajisikia. Amen.